Okay, thank you very much. Naitwa Nuru Okanga. Subscribe my YouTube channel na ucomment. Mimi nataka niongeleshe vijana. Vijana najua mko desperate. Mimi akiwemo mmoja wao, tuko desperate kwa sababu hatuna kazi, nchi imekuwa mbaya, uchumi imekuwa mbaya. But mimi nataka niambie vijana, na waomba kwa roho mzuri, msitumike na wanasiasa, msitumike na wanasiasa hata kidogo, sababu mwanasiasa akisha kutumia, ukishikwa ni wanasiasa wadogo sana wale wako na roho ya utu watakuja wakushikie lawyer na akuje kotini akutoe, lakini wengi wakisha kutumia wanakudambu hapo, wanaenda shughuli zao. Jana tuliona kitu ingine kule Homa Bay. Although hata kama hamtaki Ruto, hiyo kitu mimi naomba vijana msirudie kufanya hiyo kitu tena. William Samoei Ruto ni current president. Huyo ni president ambaye amekalia nchi. Tuseme ukweli na tusidanganyane. Hata kama Ruto amezoea kudanganya watu, but ikifika mahali mtu anachukua kiatu anarushia president, hiyo ni kuriski maisha ya wale wamama wamekuja hiyo mkutano. Hiyo ndio kitu ya kwanza, na hiyo ni kuriski maisha ya watu wengi, kwa sababu hiyo kiatu ingekuwa kifaa butu, Ruto angeumia jana, ama ingempiga na anguke kwa hiyo gari. Saa hii Kenya tungeingia mahali Kongo wako saa hii. Nataka niambie vijana, ile kupiga Ruto mzuri tumpige 2027. Hiyo ndio kichapo tutampea, na tumpee kichapo ya kura kwa ballot. Lakini Ruto, katiba inaruhusu president atembee mahali popote. Kijana, usitoe umaarufu wako ujionyeshe, utoe kiatu upige president. Mimi nataka niambie watu wa Migori, nyinyi watu wa Nyanza, mnakumbuka venye Kenyatta alikuwa huko kwenu, mkachukua mayai mkapiga Kenyatta. Mnajua wazee wale walikuwepo hiyo siku, historia, mnajua venye Kenyatta alifanya huko watu. Na mimi nataka niambie vijana, mimi sipendi Ruto, sipendi Ruto hata kidogo, lakini mimi Nuru Okanga siwezi ona Ruto hapa nichukue kiatu nimpige, siwezi. Last year Ruto alikuwa hapa Jacaranda, hapa Catholic, sikuenda kwa sababu simpendi. Unaona, kama upendi mtu usiende mkutano yake, hajakuita. Na vijana, mimi nataka kuambia vijana, nyinyi ambao mnatumika na hawa wanasiasa, nyinyi ambao hata kama haujatumika umeenda we mwenyewe, wacha kuriski maisha ya watu. Hiyo mimi siwezi support hata kidogo. Jana Ruto angeumia jana, saa hii tungekuwa kwa mbio. Mimi naambia ukweli, saa hii tungekuwa kwa mbio ile iko Kongo, kwa sababu hiyo ni deep state. Na hii kifaa butu ingekuwa kifaa butu mbaya iumize Ruto. Mimi nawaambia saa hii hata kule Migori hawangeangalia hiyo MOU ya Raila Odinga na Ruto. Na Ruto pia, mimi jana nilikaa chini nikajua pia Ruto anaweza kuwa na roho ya utu ama ako na roho ya utu. Juu jana president anakuanga na power ya kufanya kitu yoyote. Wakati walipiga Kenyatta na mayai ambayo imeoza, Kenyatta aliinua tu kitambaa ya red. Hiyo ni kuonyesha danger. Watu wakaanza kufagiliwa kwa barabara, kupigwa marisasi. Na pengine Ruto jana hakutaka hiyo mambo ya maafa. But mimi nataka nishauri vijana, hata kama mko desperate namna gani, isifike mahali mna twist Ruto ama mna twist president kwa kumpiga. Nataka niambie wale watu wa Migori na wale watu ambao walihusika kwa hiyo kitu, ni kitu mbaya sana katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu huyu ni president na president huwa anajiami na kila kitu. Ukiriski hiyo kitu ufanye na ikue chuma, ifanye imupige. Na pia nimekaa chini nikajua kumbe huyu Ruto huwa ana train. Yaani hiyo kiatu hakuwa ametarajia, lakini alitoa na mkono. Kumaanisha huyu mtu pia Sio mtu wa kumwendea tu one on one na ufanye venye unataka. Ndio umfanye venye unafikiria, pia atakuwa amekufanya. Kwa sababu jana aliprove kiatu ilitokea from nowhere, lakini aliitoa, haikumgonga. So mimi nataka nikondomu hiyo kitu, niambie vijana, kama hutaki mwanasiasa usiende kwa mkutano yake. Na hiyo kitu inakuja wakati mbaya, wakati mbunge ameuliwa na risasi. Kenya tumefika mahali pabaya. Hata kama vijana mko desperate, vijana tunajua mko desperate. Vijana na waonya hiyo kitu ambayo mlifanya jana. Najua mnataka muonyeshe umaarufu ati sasa Kenyatta alikuja huko akapigwa na mayai, Uhuru alienda akapigwa na kiatu, Ruto ameenda amepigwa na kiatu, ati mnataka muingie kwa historia. Historia hakuna kitu inasaidia mtu. Na hiyo ni historia mbaya, historia ya kuriski. Historia ya kuriski, wewe mtu mmoja utafanya watu zaidi ya 1,000 wauliwe. Na wale vijana ambao nimesikia ati walishikwa, au vijana wapewe ghadhabu. Mimi siwezi support kitu kama hiyo. Nitakuwa kiongozi ambayo sina mwelekeo, kiongozi ambayo ninachochea ghasia. Siwezi support hiyo kitu hata kama dakika moja, hata kama nachukia Ruto. Mimi siwezi support kitu kama hiyo. Mimi na assure Kenya, I cannot support nonsense. Kiongozi apewe nafasi yake aongee, akishaongea arudi kwa nyumba yake. Na Ruto inafaa tukabiliane tu na yeye 2027. Kwa saa hii yeye ndio sitting president. Tuchukue kura 2027, tupige Ruto kwa ballot. Kwa ballot ndio tutapiga Ruto, sio tumpige vita ya viatu ya marungu. Tutaumia sisi vijana, ndio tutaumia, tutaozea ndani. Sasa wale vijana ambao wameshikwa watatu wataozea ndani. Familia yako bado inakuhitaji. Umeshikwa na deep state, umewekwa ndani, mama yako atalilia kwa choo. Mimi kama kiongozi mdogo siwezi support ujinga kama hiyo. Ati president akuja hapa Jacaranda upige president na kiatu mbele ya umati. My friend, nyinyi vijana, tuache hii ujinga tuko nayo, tuache kujionyesha umaarufu. Umaarufu haitakusaidia. Umaarufu itafanya watu 2,000 wakufe. Hiyo ni ujinga, watu wa Migori. Watu wa Migori, hiyo ni ujinga. Watu wa Migori, hiyo ni ujinga mlifanya. Hata kama mlitaka kuonyesha umaarufu, sasa imetrend. Alafu ule mtu alifanya hiyo kitu ako wapi? Sasa hii ukienda mahali yako, kwanza venye alishikwa, alipigwa kama purukenge. Huyo ni deep state bwana. Tusicheze na Ruto, huyo ndio president. Na mimi nashauri vijana kupiga Ruto mzuri ni 2027, tuchukue ID, tuamuka asubuhi, twende tupige Ruto against, twende tupige kura against Ruto. Tusimpige kwa mikutano. Tutafanya jana wa mama wangeuliwa wengi sana. Hiyo kitu yenye vijana walifanya wa Migori, mimi haijanifurahisha hata kidogo, na mimi siwezi support. Na mwenye ana support hiyo kitu ati ni mzuri, labda akuwe kichwa mbaya, akili yake ni mbaya. But mimi kama Nuru Okanga, kiongozi ambaye nataka uongozi wa hii nchi kesho, siwezi support ati nikuje kwa social media nicheke ati hehehe Ruto alifanyiwa mzuri hehe. Hiyo ni kukosa akili kwa kichwa yako. So mimi nataka nishauri vijana tufanye kazi ingine. Kama hutaki mwanasiasa usiende kwa mkutano yake, hajakuita na hajakulazimisha uende. Mimi most mnaonanga Ruto wakati alikuwa hapa Jacaranda, mimi sikuenda Catholic kwa sababu mimi simpendi. Naweza ingiwa na spirit ingine nifanye kitu mbaya, nijikute niko kwa mikono mbaya. Siwezi enda. Na kama hutaki mwanasiasa, kaa kwa nyumba yako. So guys, hiyo kitu ilifanyika mbaya. Mimi na kondomu nikisema ya kwamba hiyo kitu ni mbaya, na vijana tusirudie kitu kama hiyo, hata kama sio Ruto president mwenye ataingia after Ruto. Vijana usiingie kwa historia mbaya kupiga rais kiatu. Thank you very much. God bless you.